Tukuzwe na kuinuliwa. Nipe Baba kibali mbele yako Jehova Mungu wetu, na unipe kibali mbele ya watu wako, ili maneno nitaongea Jehova ikaingie Baba ndani ya mioyo yao. Baba, ile nitaongea ikiwa yangu Baba, usikubali Baba iwe ndani ya mioyo yao. Mungu wangu, najua ya kwamba kuna mioyo umetayarisha, ndiposa mbegu ikapate mahali pa kuanguka. Baba, najua itapata mazao mema, na Jehova tukuzwe na kuinuliwa in Jesus mighty name. Sema amen. Bwana akubariki sana. Nimeokoka asubuhi ya leo au mchana leo. Yesu ni mwema, amekuwa mwaminifu. Namshukuru, najua mahali nimefika si kwa ajili ya nguvu zangu, ni kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Hii safari ni ngumu sana, lakini tutashinda. Amen. Ulimwengu si rahisi, imewekwa vikwazo nyingi sana. Shetani aliambiwa nenda ujitafutie watu wako, naye Mungu akaenda kutafuta wake. So nataka tuingie katika neno la Bwana. Nina ngoja niwekewe juu ya kutubu na maombi katika kitabu ya Zaburi 51 hapo 1 mpaka 12, Yeremia 3:3. Niite nami nitakuitika, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu, makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Mambo ya kutubu. Watu wote, ulimwengu wote ni wenye dhambi. Hakuna aliye msafi, hakuna aliye mwema. Tunaishi katika hali ya kutubu dhambi zetu usiku na mchana, usiku na mchana. Dhambi ni dhambi na makosa inafanya kukosana na Mungu, sababu yeye Mungu ni mtakatifu. Na ndio unaona Daudi yeye alikuwa anajua siri moja ya kukaa na Mungu wake. Daudi kuna mambo alisoma kwa Sauli. Sauli alikuwa mkatili sana, hata neno la Mungu hakuwa analipatia heshima, hakuwa anapatia mtu yeyote heshima. Na unajua watu ndio walisema ya kwamba wanataka mfalme. Mungu akachagulia Waisraeli mfalme. Mara nyingi wakati tunaongea maneno ya Sauli, huwa tunaona ni kama Sauli ni watu walimchagua. Mara nyingi tunaona kama ni alijichagua. Mungu mwenyewe ndiye alimchagua. Na Sauli kuna mambo ilifanyika ndiposa aweze kupatikana. Jana wakati ule nilikuwa naomba kimoyomoyo, ndio Bwana akanenea akaniambia kwamba njia ya kumuona, njia ya kubarikiwa hakuna njia ingine, ni katika hali ya mtu kujua dhambi zake na makosa yake, ndiposa aweze kutubu na ndiposa aweze kupata msamaha, ndio naye ataweza kubarikiwa na kuinuliwa. Haleluya. Akaniambia maneno ya Sauli. Nilikuwa hapa. Akaniambia maneno ya Sauli. Akaniambia Sauli, mimi nilimchagua. Na mimi nilimchagua anitumikie. Na kwa maana ni mimi nilimtoa pale mavumbini nikampandisha, na njia ile haikuwa inajulikana. Njia ya Sauli kupatikana, Mungu alitengeneza njia, punda sababa yake ikapotea, shida ikaingia kwa familia. Nina imani kile kinafanya tupatane hapa ni punda zetu zilipotea mahali. Haleluya. Kuna shida moja ilitufanya tukutane hapa. Shida ina fulani, ukapata shida, nikapata shida, na nikatafuta mahali nitaweza kusaidikia. Ni shida iliingia katika mboma ya Sauli, katika ile mboma ya baba ya Sauli. Punda ikapotea. Na wakati ile ilipotea, kwa maana yeye alikuwa Alituma pamoja na rafiki, I mean, na wana waajiriwa wale walikuwa wameajiriwa kule, wakaambiwa ondokeni mwende mtafute punda. Saulu akaenda pamoja. Kumbe ni Mungu alifanya hii maneno. Shida yoyote inatuleta katika nyumba ya Mungu, ni Mungu anakuanga ametengeneza njia ili watu wa Bwana wa Mungu wapatikane. Shida ilikupata Mama Kaguru, shida ilinipata, ni punda ilipotea mahali, nilikosa amani, ukakosa amani, ukawa gonjeka, yule mwingine akapata. Na wakati ule tulikutana hapa, Mungu akanena juu ya maisha yetu, tukachaguliwa kama Sauli. Haleluya! Kuna watu wamechaguliwa, lakini maisha yao itakaa kama Sauli. Au watu wengi sana maisha yao ni kama Saul. King Saul alichaguliwa na Mungu mwenyewe, lakini Saul hakuweza kuenenda katika nyumba ya Mungu vizuri. Na wakati ule walizunguka wakitafuta ile punda, zilikosa. Ilifika mahali wakaulizana, sasa tutafanya nini? Tutarudisha ripoti kweli kwa baba yetu, tumwambie imekosa? Si hata baba yetu na sisi ni vijana, tunaona kama tuna nguvu, sitaonekana sisi hakuna chochote kweli tunafanya. Wasemezana, wacheni tuende tukaone mwonaji. Haleluya! Kama vile wengi uja tuone mwonaji hapa. Mwonaji, jina mwonaji ni jina alikuwa anatumiwa ile miaka kusema nabii. Wakaulizana, na sasa tutaendaje mikono mitupu? Siku za leo mara nyingi sana watu wanaendaga kuona mtu wa Mungu mikono mitupu. Sauli alikuwa mtu anaelewa maandiko sana. Sauli alikuwa anajua ukweli. Na akawaambia, angalieni kama kuna mtu amebakisha kitu, sababu safari yetu imekuwa mrefu sana. Akaondoka. Wakaenda, mmoja kawa ako na senti fulani. Waliondoka mpaka kwa mwonaji. Wakamwambia mwonaji, tumekuja utuambie maneno ya punda zetu zimepotea. Tumekuja na hii sadaka, shika mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akachukua ile sadaka akaweka pale. Akarudi kutoka pale akawaambia, nataka kukuambia hivi, we kijana, ni Mungu amekuchagua, si punda zimepotea. Ondokeni hapa muende mpaka nyumbani, mtakuta punda ziko zimerudishwa nyumbani. Ni Mungu alitenda hii maneno ndiposa usunguke ukuje mpaka umezunguka makanisa nyingi sana mpaka ukakuja hapa. Ni Mungu amekuleta hapa. Haleluya. Ni Mungu amekuleta. Na Saul wakati nilikuwa na Mungu ananenea hapa jana, alikuwa ananiambia Saul alifurahia sana kwa ajili aliitwa mtu wa Mungu. Alipewa mamlaka atawale nyumba zote zilikuwa zimejengwa kule Israeli, na akapewa the authority and the power ya kutawala nchi ya Israeli. Aliinuliwa kiasi, alisahau Mungu wake. Ile kanisa angekuwa na support ile kanisa, alibadilisha nia yake. Aliondoa Mungu wa Israeli aliyemchagua, akamwondoa akamweka nje, akaenda akatengeneza miungu ya Dagon, akaleta katika nyumba ya Mungu, katika madhabahu. Kama saa hii mkuje Sunday, mkute nimeenda kwa wale Wahindi wako kule mjini, nimechukua ile kimungu yao, ile kinakuwaga na mikono sijui 12, nimekileta hapa. Nawaambia sasa nimejua Mungu ukweli. Hakuna haja ya kuomba Mungu mwingine, wacheni tuombe Mungu. Tunamuinamilia. Hivyo ndio Saul alifanya. Mungu akiwa mbinguni aliudhika. Na Saul alikuwa ananenewa na Mungu, lakini Saul hakubadilika. Kuna watu wabadiliki. Kuna watu roho zao ni ngumu sana. Hawabadiliki. Hebu nipatie karibu nipatie mali yangu. Nadhani nimekuja na mali yangu. Kuna kitu nataka ku demonstrate. Niko na vitu vitatu. Nataka kuzungumza ni juu ya mioyo. Moyo wa Daudi na moyo wa mtu anaitwa Saul. Moyo wa Saul ulikuwa mgumu sana, hakuwa unanyenyekea, hakuwa anaona dhambi zake. Lakini moyo wa Daudi ulikuwa mwepesi sana. Ndio unaona yeye anaomba ombi lake la kutubu. Anasema, Mungu, hebu nipatie kameza hapa tuone. Hii kameza ndio.
Mungu unirehemu kulingana na fadhili zako. Haleluya. Amen. Bwana bariki sana. Amen. Unirehemu, Mungu unirehemu na fadhili zako. Kulingana na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uhifadhi makosa, uyafute makosa. Daudi alikuwa mwenye kunyenyekea, alikuwa anaona makosa yake na alikuwa anajua njia ya kutubu. Tofauti ya mtu anaitwa Saul, King Saul na King David, ni moyo wa Daudi ulikuwa mwepesi sana kama sponge. Haleluya. Moyo wa Saulo ulikuwa mgumu kama hii. Na ndio mtu anaitwa Isaia anasema, Bwana nakuombea, nakuomba uniumbie moyo safi, moyo mwepesi ulionyororo kama nyama. Kuna watu mioyo yao ni kama hii, hawataingia mbinguni. Njia hiyo ni nyembamba iendaye uzimani. Njia hiyo ni nyembamba iendaye uzimani. Ndugu yangu, dada yangu, kaza mwendo ndugu yangu. Haleluya. Inataka something soft, kitu inaweza kuingia anywhere. Haleluya. Inaonekana ikiwa kubwa sana, but inaweza kuingilia anywhere. Mungu anataka moyo kama moyo wa Daudi. Kanisa la Bwana anataka tuwe na moyo safi. Endelea brother. Wacha kuniweka. Enda namba 2. Unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Haleluya. Unasikia hiyo ombi? Anaona makosa yake. Wajua watu wengi wanaonanga makosa watu wengine lakini hawaonangi yao. Ukiona dhambi all the time tunahitaji kuconfess, you confess your sins. Number 1 ni kutubu, confession. Lazima uone makosa, uconfess. Nilifanya hivi, niliona wivu, niliongea maneno ya mtu fulani. Una confess kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Confession. Kitu ya kwanza. Number 2, unahitaji unaona makosa yako. Number 3, unastahili kuregret kwa yale uliongea na yale ulitenda na yale ulifanya. Unajua watu wengi hapa kwa kuregret, kitu ya kwanza watu hawaonangi makosa yao, they don't even regret. Ngai, nilimfanyia nini? Ngai, niliongeaje? Ngai, ningejua singefanya hivyo. Ngai, naweza kukua nilikosa moyo wake. Una regret. Watu wengi sana they are not tears. Mioyo yao ni kama hii mawe. Itafutie mawe kubwa. Nyoshe tu mawe kikubwa. Haleluya. Mawe kama hii. Amen. Inataka moyo soft kama ya Daudi. Mara nyingi unaweza kuwa umekosa na mtu nyumbani, moyo wako inastahili iwe soft. Haleluya. Unaweza kuwa kuna mtu alinena maneno yako, moyo soft. Nyumbani mahali tunakaa, niliambia mtu mwingine, hata kuoa na kuolewa sio shida, ila shida kubwa ni kukaa pamoja. Kukaa pamoja ndio shida. Kwa maana kukaa pamoja ndio unakuta ya kwamba mimi nimelelewa mikononi ya baba yangu na mama yangu. Umeniosha? Barikiwa sana. Leo ni siku, barikiwa sana. Amen. Leo ni siku ya kuoshwa. Kuoshwa. It.
Amen. Si unajua tunaenda sasa, tunaenda hewani very soon, eh? Amen. Nataka kukuambia hii mawe, watu wengi wale walio na hii mawe, hii kimawe hata ukiosha, kimeoshwa hata saa hii kina uchafu tu. Amen. Uliye na moyo kama hii, ibadilishe kutoka leo. Moyo kama hii, watu wale walio na hii mioyo mara nyingi sana hata maisha yao ni inakuwa magumu sana. Hawakai na watu, kazi yao ni kutafuta makosa ya kila mahali. Unakuta mtu anakuambia maneno ya bwana yake badala waende wasolve. Unakuta mtu anaenda anaongea maneno ya bibi yake badala wasolve. Unaenda unasema bwana kijana yako mtoto wako anaiba badala msolve. Na unahitaji upatie the right person. Unaenda unasema umegonjeka ugonjwa ina fulani badala uende kwa daktari. Haleluya. Wewe mwenyewe unajitoa nguo kwa watu. Nenda to the right person. Juu nakwambianga mara nyingi, ukienda kununua spare gari kwa muuzaji wa nyama atashangaa. So watu wale walio na mioyo ngumu kama ile, never regret, hawakuangi na regret ndani ya maisha yao. Hata kuonge au akutusi, yeye kwake ako sawa. Na hii ndio unakuta saitani ameingia ndani ya kanisa. Kuna story nimekuta ikipeanwa na kiongozi wetu wa ibada Mori, akasema juu ya yule mama mtoto aliangalia mtoto wake vibaya sababu ya nini? Kwa ajili ya simu pekee. Lakini wakati ule alienda kwa mbao, alivunja glass iliokotwa na watu walio na upendo, akarudi akapewa glasi nyingine. Kumaanisha kanisani watu ni kujidanganya, tunajidanganya sababu ya that spirit of hypocrisy. Mioyo yetu ni ngumu kama hii, na ndio unakuta saa hii utajiri na mambo mazuri ile inafurahisha mwanadamu, iliyo mazuri, chakula nzuri, mavazi mazuri, magari mazuri, ilienda mahali upendo imejaa, sababu mioyo yao wako very soft na watu wa kusamehana. Kanisa limebaki. Tubadilikeni kutoka leo in Jesus name. Hallelujah. Sababu hii njiwe iko na mawe, hii mawe iko na shida. Nitakuonyesha shida hii mawe. Nataka kutoa prophecy au nabii na hivi vitu mbili siku ya leo juu ya msamaha. Watu wale hawaonangi dhambi zao ni wagumu kama hii. Watu wale huona dhambi zao ni they are soft like his bones. They are very soft. Hawafinywi, hawawezi kusikia uchungu. Hallelujah. Hawasikiangi uchungu, wana bounce. Dhambi ikija inagonga ina bounce, ikai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hata ukitusiwa na mtu, hiyo sio shida. Ako soft. Moyo wake iko soft. Huyu ni moyo, hii ni moyo wa mtu aliye mtakatifu na yule anaenda mbinguni. Imejaa upendo na imejaa maneno mazuri sana. Ndiye anasema unioshe kabisa uovu wangu, unitakase, unitakase dhambi zangu, unitakase. Watu waonangi dhambi. Na leo nataka uone dhambi zako ndiposa tuweze kutubu mbele zake Mungu, na ndiposa tuweze kupokea kile tunaomba kutoka leo. Dhambi imefanya watu wanakataa kupokea. Nje huko dhambi huko imekubaliwa kufanya dhambi. Na kwa maana wanafanya mapenzi ya shetani ndio wanabarikiwa. Matusi iko kule, uzinzi na usherati na vita ziko kule. Wanafanya kulingana na mfalme wao, na mfalme wao anawapa, sababu wanafanya vile mfalme wao anataka. Sisi watu wa Mungu wa Kristo hatufanyi kulingana na mapenzi ya baba yetu, yanatunyima. Wewe una msamaha, wewe mwenyewe usamehe roho yako, na Mungu anasema tusameane, na kutoka pale unakuta kwamba ufanye mapenzi ya baba yako. Haleluya. Amen. Unanielewa? Kile kinafanya watu wa ulimwengu wabarikiwe Wanafanya mapenzi ya baba yao. Wanauana because shetani kazi yake ni kuuana. Wanaabudu shetani vizuri sana mpaka wanapiga magoti. Wakristo kupiga magoti ni ngumu. Wanainua mikono yao wakati wana praise and worship Saitani na mambo yake. Watu wa Mungu hata waambie wapige makofi, anapiga piga, anarudi anakuangalia. Kule hawachoki na wafanya mapenzi ya yule aliwaita. Muuaji anaua vizuri sana. Haleluya. Kahaba anaiweka mpaka kwa internet. Mpaka anapigwa picha akiwa uchi. Afurahishe Muumba, nini, afurahishe mtumishi yule anatumikia. Huko anafurahisha. Na ndio unaona happiness, goodness and happiness zimejaa kwao huko. Watu wa Mungu tunaishi na shinda, wewe mwenyewe hujisamei, unakaa na dhambi, usamei mwingine. Sasa kutoka pale naye Mungu anatuondokea. Daudi akajua siri moja, lakini Saulo hakujua. Saulo hakuwa anaomba msamaha, alikuwa mkali na mzito. Mwisho Mungu wakati ule aliona amekuwa mzito kwake, alimuondokea kabisa. Kuna wazimu ziliingia ndani ya Saulo. Haleluya. Saulo akianza kutafuna mawe, alikuwa anatafuna mpaka Daudi wakati ule alimshinda Goliath, akaingia ndani ya nyumba ya mfalme Saulo. Daudi alijua siri moja, hii mapepo inataka kuimbiwa pekee, praise and worship. Akaanza kusimbia, kwanza anataka moyo wake, anachukua gita, oh, worship the King. Ha? Haleluya. Akaanza kupiga gita, mapepo inaondoka, Saulo anapona. Kuna watu lazima washinde because mioyo yao ni kama hii mawe. Kazi yao wanashinda tu kuambia kitu kimoja, hawabadiliki. Daudi alikuwa anaibiwa, mapepo inaenda inarudi tena. Kuna watu hata umwambie usifanye nini, anaenda tu anasikia saa hii anaenda anafanya. Naogopa nani? Usiogope mtu, ogopa aliye juu mbinguni. Ndiye atapeana uzima wa milele milele. Haleluya. Imagine hata mapastors wanatafuta uzima wa milele milele. Mbinguni ni yetu, si ya mapastors pekee. Haleluya. Na si lazima hata mapastors waende wengine. It's your choice kuenda mbinguni. It's your choice kubarikiwa. Ndio nasema, maana nimejua mimi mkosa, makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yako. Kila dhambi wewe unafanya inaendanga inawekangwa mbele yake Mungu. Kuna kamera ya mbingu inatuangalia. Kila dhambi inakuanga mbele zake Mungu. Tuondoe dhambi zote zile ziko mbele zake Baba yetu aliye mbinguni siku ya leo. Kila mtu atubu dhambi zake. Hakuna yule ajui makosa yake na dhambi zake. Unajua roho, ni uchukua roho ni mzito. Ina mambo mengi sana. Haleluya. Amen. Sababu ya kuwa hii wiki yote nimekuwa na ile hali ya kuambia Bwana na kuomba Baba uangalie moyo wangu unioshe uwe. Mimi ni mwenye dhambi kiasi ya kutupa motoni, lakini Jehova nakuomba unisamehe sababu dhambi zangu ziko mbele zako usiku na mchana. Ndio juzi nikaletewa ndoto ilikuwa nzito sana, ilifanya nikastuka sana. Niliona mbele yangu kuwa na giza, ilikuwa giza kubwa sana kiasi ya kuwa mtu amefunga macho. Nilikuwa naona tukiwa na reverend na watu wengine sikuwa najua na kina nani. Sasa shinda ni moja. Mahali tunaenda huko ndio kuna giza, mahali tumetoka naona nuru. Sasa akili yangu ikaniambia hii giza hii nishawahi kuona giza kama hii tena. Nikajiuliza nilipita namna gani hii giza. Sasa Reverend ananiambia tukae kidogo hapa ndio tuone vile giza ina hii vile itaondoka. Nikamwambia hata mimi naona ni vema tukae hapa. Sababu nini? Hii giza ni kubwa sana. Huko ndani ya hiyo giza tulikuwa tunaitwa na mapepo. Kuna mapepo ilikuwa huko. Ilikuwa inalia vile unasikiaga shetani kwa hizi mapicha, masinema unasikia sauti wakati ule wanaeleza, unakuta sauti anasema kama we, unakuta kuna ile echo we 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 we, vitu kama hiyo.
Ai! Nikamwambia huko kwa hiyo giza kuna waizi. Huko kwa hiyo giza naona si kuzuri. Na tutapitia wapi tuende nyumbani? Na gari tuliacha wapi? Sasa mimi nilikuwa naangalia mahali gari tumeacha gari, mimi nashindwa. Nilishikwa na uoga mingi sana. Giza ya kufunga macho. Sasa nikashindwa, tutaenda nyumbani aje? Kukaa pale kulikuwa na masauti nyingi sana. Ilikuwa inaongea. Hii inapita, hii inaongea hivi, ingine ilikuwa inaniambia lazima utakufa, lazima nitavunja kanisa. Ingine inaniambia watu nitatoa moja moja, ingine inaniambia kuna wale nimetoa, ingine inaniambia kanisa itajengwa. Iliongea maneno mengi sana katika ile giza. Haleluya. Nikajiuliza sasa, giza kubwa hivi Mungu wangu nitafanya nini? Tuliketi tukaanza kuuliza, sasa tutaenda nyumbani aje? Sasa mpaka nauliza, I wish naweza kuwa hii si ndoto. I mean, I wish ingekuwa ndoto, ingekuwa sio real. Sio kama unaotaka ndoto zingine sina uoga. Unasema afadhali ingekuwa ndoto. Haleluya. Nauliza sasa Mungu, tafanya nini? Inaniambia ingine inaniambia mimi stima nitakuwa na katakata every Sunday. Ingine inaniambia watu hakuna mtu atakaye support nyumba ya Mungu. Yaani siliongea maneno mengi sana. Sasa nikashindwa, nikaanza kusweat. Nikashindwa sasa siko huko nitafanya nini? Na kupita tuko mbali. Nikakumbuka, oh, kuna ombi tuliomba tukasema mikono yetu ibarikiwe. Haleluya. Haleluya. Sema mkono wangu umebarikiwa. Haleluya. Nikaambia Reverend, kile tutafanya hapa ndio hii giza iishe. Tutapiga magoti hapa kwanza. Mimi sitaki kujua dhambi zako. Kila mmoja apiga magoti, tutubu mbele zake Mungu. Tulipiga magoti tukaomba sana. Mahali tulikuwa tunapiga magoti, mahali kulikuwa na kagoto. Kulikuwa na uchungu. It was so painful. Tukaomba sana. Ndio nikakumbuka mkono wangu ina mwangaza. Haleluya. Nika wakati ule anaomba, mimi nikamaliza haraka. Wakati ule nilikumbuka mkono wangu uko na nguvu za Mungu. Nikaona akiendelea kuomba, nilikuwa nimeinua hivi, nikafanya hivi. Ikamulika kama torch. Hata sikubali aendelee na maombi. Haleluya. Nilimwambia amka, akaamka. Nikamwambia fanya mkono hivi, akafanya mkono hivi. Nakwambia tulitoboa. Nakwambia tulitoboa in Jesus name. Haleluya. Tulipita hiyo giza na mkono. Torch ilikuwa mikono. Sasa hata nilikuwa, lakini wewe nilipata kiburi kidogo. Haleluya. Badala niende hivi nilikuwa naenda hivi. Haleluya. Yaani nilijisikia nuriweigua kiburi. Haleluya. Na sikuwa najua. Sasa nilikuwa nafanya hivi. Yaani, Sasa kwa maana naona na mulika hivi, naona masaitani wanaenda. Nikashikwa na kiburi, nikarudi nikasema, Ngai. Sasa naye kiburi imenitoka wapi? Nikaambiwa baada ya watu kuinuliwa hapo ndio kiburi inaanza. Nikaacha kiburi changu, nikamwambia Reverend tena tupige magoti tuombe. Haleluya. Tukapiga magoti tena tukaomba. Tulikuwa tunaombea nini? Tukitubu maneno ya kiburi iondoke. Tukaomba, tukaomba. Giza iliondoka mara moja. Nikaanza kuona watu wa kanisa. Jina la Bwana liinuliwe. Nikaona kanisa imepanuka mpaka kule. Tumejenga mjengo, mimi sijui pesa ilitoka wapi, na nina imani hiyo pesa imetoka kwa Jehova. Haleluya. Nikaona watu wameinuliwa. Nilikuwa naona magari, Range Rover. Nilikuwa nasikia watu wakiongea maneno makubwa. Nikashangaa sana. Lazima tushinde maovu yote kupitia kutubu dhambi zetu na makosa yetu. Daudi alikuwa anajua the secret ili inaweza kumzuilia asije kupokea. Anasema maana nimejua mimi ni mkosa. Usipojua wewe ni mkosaji, hakuna wakati ule utatubu. Na hiyo ndio unakuta watu wanakosana hata katika nyumba zetu. Ule bwana yako alienda au vile ulitoka ukaenda, ukiangalia hakuna kitu mlikosania. Mama yako yule mlikosana naye, imagine hakuna kitu, ni kitu mngeketi msome.
Haleluya. Maneno ile watu ukosania. Imagine ni kitu kidogo sana. Ni kitu tunaweza kuongea na tusolve na tuendelee. Na tusaidiane. Because I need you, you need me. I need your support, you need my support. Na maneno inaendelea. Ndio unaona watoto wanatoroka. Wale watoto wanakuwa chokora. Kama wanaweza kujua makosa yao na wazazi wa accept kusikiza, wanaweza kukubaliana na familia inaweza kusimama. Haleluya. Haleluya. Kujua makosa. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe umejulikana, ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Haleluya. Nime like just come, Father in heaven, God. Oh Heavenly Father, I call upon your name, God. You are my Lord and my Father. Hallelujah. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. You are my Lord, my Father. Amen. Afadhali kukosea Mungu kuliko kukosea mwanadamu. Mungu Baba, nakuomba unipe kibali niwe nakukosea wewe pekee, sababu unaweza kunisamehe. Wanadamu Mungu wangu anaweza kukataa kunisamehe Jehova. Afadhali kukosea Mungu. Daudi alijua the secret. Akajua nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele zako wake yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Unajua ni kwa nini anasema hivyo? Hii maneno ilikuwa ya kutokea, ilikuja kujitokesha wakati ule. Mahali unasikia kwamba nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele zako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Kuna kitendo ilitendeka katika New Testament. Kuna mwanamke mmoja alishikwa akiwa amefanya uzinzi. Aliwekwa, watu walikuja na mawe kumchapa. Haleluya. Kila mmoja na mawe, wanaume kwa wanawake. Wanasema sheria ya Musa inasema mtu yote atakayepatikana amefanya uzinzi astahili kuuawa na hii mawe. Yesu akaingia pale. Nyamazeni kidogo. Huyu mwanamke amefanya nini? Mmoja akasimama mwenye ujasiri. Akasema mimi naongea on behalf ya watu wote. Sheria inasema hivi, mtu yote anapatikana akifanya uzinzi au awe na mawe, ndio sheria inasema ya Musa. Huyu mwanamke tumempata. Akauliza, ndio mmempata? Ndio mmeshika mawe nyinyi wote? Ndio. Yesu akasimama kando. Akawaambia sasa nataka hivi. Ndio unaona hapo ninasema wewe ujulikane kuwa mwenye haki unenapo. Haleluya. All the time Mungu ni mwenye haki wakati ule ananena, sababu yeye hakuna mahali anashikwa na dhambi. Haleluya. Mungu akihukumu anahukumu na haki, sababu yeye hakuna mahali anashikwa na dhambi. Nikikuhukumu kuna dhambi nimefanya, si ndio? Haleluya. Maybe nimeongea uongo, maybe kuna kitu nimefanya, nimedanganya, nimekuwa ni mtu mahali. Na mimi nakuita wewe sababu umeongea uongo tu, nakwambia wewe hata nitakufukuza kanisa. Na sasa hivi nijifukuze ndio kwanza nawe nikufukuze. Haleluya. Amen. Yesu akatoka, akakaa kando. Akamwambia okay, fanyeni hivi. Mtu yoyote yule hajawahi kufanya dhambi, anao kwanza kugonga huyu mwanamke na mawe. Kila mmoja alikuwa ameshika yake. Wanangojea, walikuwa wanafikiria Yesu atasema 1 2 3. Haleluya. Akasema mtu yoyote yule hana dhambi awe ya kwanza kumchapa huyu mwanamke. Yesu akainama. Alikuwa anaangalia mtu, anaangalia dhambi zote. Anasema mtu fulani, nikubalie nitoje majina ya watu. Kwa maana hakuna jina ina mtu Kristo usikwazike. Na ukikwazika ni sawa tu, leo ni siku ya kutubu, utatubu. Stephen Muriuki, jana uliongea uongo. Mtu anakuja anaangalia Stephen Muriuki uongo. Si nimeshika kimao nataka. Huyu anatoroka.
John Kamau, ulipiga mtu kofi jana. Mtu anakuja anaangalia, mtu anaangalia ambaye si jina yake. Angalia. Hakuna moja, mawe ilijaa pale. Wale walikuwa na hukumu yule mwanamke, wote dhambi zao zilionekana. Mawe ndio aliacha pale. Na nimekuambia hii mawe ina maneno yake. Haleluya. Amen. Nakuomba tuwe na moyo safi kama. Amen. Mungu ndiye mwenye na akihukumu anahukumu katika haki. Yeye hakuna dhambi yako naye. Hakikuita mwizi hajaiba. Yeye ni mwenye haki. Na ndio maandiko inasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kuhukumu mtu wa Mungu. Ni Mungu pekee. Nataka kuambia hakuna mtu anaweza kuhukumu dada yangu. Hakuna mtu anaweza kuhukumu isipokuwa Jehova aliye baba yako. Haleluya. Ni wangapi Jehova ndio baba yao? Nataka kujua kama kuna watu Saitani aliye baba yao. Nyinyi wote baba yenu Mungu ndiye atakuwa anamuulizia wakati na mnachapwa. Haleluya. Haleluya. Nasema amen. Haleluya. Mungu pekee aliye baba yetu ndiye atakuwa anatuulizia. Na ndio Daudi alikuwa anajua the secret. Amen. Ukishika mtu kijana sababu ni mwizi, umpeleke polisi. Mtu anaenda na John Kamau, ndio nataka kumuona. Oh, yule kijana mwizi yule anaibaka pale, yule alishikwa. Mimi nataka my son John Kamau. Jehova ni he is our father. Haangalii dhambi zetu. Ndio mwenye kuhukumu wale wana. Hallelujah. Watu wana askari ana insist, no, nataka I want my John Kamau. My son. Askari anasema hapana, huyo ni mwizi. Mimi nataka John Kamau, my son. How am I? Mungu ni mwaminifu sana. Daudi akajua secret. Tazama nikazaliwa nikiwa na hatia, mama yangu akanichukua mimba nikiwa na taabu. Haleluya. Hiyo kitu nilikuwa naangalia jana, nikajiuliza, mimi siku ile nilizaliwa au wakati ile mama yangu alionekana ako na mimba, watu waliongeaje? Wakati nilizaliwa, mama yangu alikuwa amekataa. Alikuwa anasema hataki hiyo mimba. Baba yangu alikuwa amekataa. Watu wetu walikuwa wamekataa, Buka alikuwa amekataa. Akasema huyu kijana hafanani na watu wa familia. Ni maneno gani iliongewa? Maneno mengi inafuatana na sisi. Mambo mengi ni yale ilinenwa wakati ule. Sababu Daudi alijua the secret kama ile ilikuwa na mtu anaitwa Ayubu. Anasema tazama, nikazaliwa nikiwa na hatia. Hakuona utakatifu wake. Haleluya. Amen. Hata leo mtu akipata mimba unasikia mtu anauliza sasa huyu. Sasa huyu atalea na nini? Sio tumezaliwa katika njia ya hatia. Kama hukukataliwa na baba yako na mama, ulikataliwa na watu wenu. Wengine hata walikataliwa na wazazi. Na kama nilikuwa naambia watu hapa siku ya maombi, before you judge the church, before you judge yourself, angalia mahali umetoka. Hallelujah. Hallelujah. Wamaitha, nataka niambie kwenu ni nani tajiri, watoto wa baba yako na mama yako? Ni nani tajiri kuliko ni nani tajiri, ni nani tajiri sana? Hebu simama. Nataka tuone matajiri wa kanisa. Kwenu, kwa your brothers and sisters, ni nani tajiri, ni nani aliye na utajiri mwingi?
Ni mimi peke yangu.
Ni wewe tajiri. O wewe ukaga na nduthi. No ũgĩtonga kwanyu. Ngai akũrathime, agũtongie biũ rĩu. Tuone ũtonga waku. Haleluya. Tanengera maitũ. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kwenu ni nani tajiri kwa watoto wa ndugu yako, ni watoto wa baba yako na mama?
Hakuna mwingine.
Eh?
Hakuna mwingine, ni mimi tu.
Ni wewe tu. O wewe ũkaga.
Niĩ njũkaga magũrũ.
Ũgeraga haha.
Kĩgĩte hinya.
Ngai akũrathime no tũre miaka mĩingĩ.
Amen.
Nengera tanengera mũtumia wa mbacho. Ndienda ũnjĩre atĩrĩrĩ, kwanyu no unakuwaga na malingo tajiri ya familia.
Ni mimi.
Owe urehagwo na nduthi.
Kwa sababu wanakujanga kuniomba mawaidha na wananiambia niko na pesa na niko na utajiri.
Sasa wewe ndiye tajiri. Hebu tafadhali, huyu ni mdogo sana, achana naye. Ni nani mwingine tapatia? Leta hii kameme. Hebu patia hii ya Karo. Tuambie ni nani tajiri kwao?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio naonekana tajiri.
Tajiri. Baba yako anaitwa nani?
Simon Ndegwa.
Simon Dewa. Mwiritu wa Simon Dewa aikaraga Nairobi. Gitonga kenene fiu. Sasa barikiweni sana. Sasa nina tunastahili kulaumu sincerely. Tuacheni kulaumu kanisa wakati mwingine. Tuacheni haleluya. Tuacheni kuhukumu marafiki. Ate mũndũ fulani ni andunyire. Nona gĩtonga kĩngĩ kĩhana kĩ. Gĩtonga gĩa gĩthũngũri. Atĩ nĩkĩo gĩtonga kĩrĩa kĩnene. Nokaga na nduthi. Haleluya. Haleluya. Simon Stephen Muriuki wa Kang'ethe ndio tajiri familia ya Muriuki. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa nitalaumu nani? Ni baba yangu nitalaumu? Ni kanisa? Ni marafiki? Haleluya. Mungu atunemeshe kutoka leo. Haleluya. Tuombeni Mungu leo tutubu dhambi zetu mbele zake Bwana. Amen. Hatujui tena mimi. Tazama. Tazama. Wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Oh my God. Nawe utanifundisha hekima kwa siri. Amen. Daudi anasema tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Nataka ukweli au kweli ingie ndani ya mioyo yetu kutoka leo, ili Baba aliye mbinguni afurahi. Haleluya. Tuendelee Bwana. 7. Unisafishe kwa hisopo nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Hisopo hii hisopo ni ile mtu, kuna mtu ilikuwa inaaminika sana na Waisraeli, ilikuwa imeaminika hata na watu wale wa kina nani hao Waarabu, ndio ile ilitumika wakati ule mtu anaitwa Moses aliambia, Mungu alimwambia fanyeni hivi, muende muue, mchinje mbuzi anao kondoo, mrudi mupake milango yenu damu. Haleluya. Na hata vitanda vyenu, kwa maana kuna malaika atapita, ile mlango itakuwa na damu imewekwa, imepakwa mlangoni, firstborns watakufa. Walikuwa wanatumia hii hisopo, ni mtu ilikuwa inaaminika sana kwa kuoga. Kuoga. Kujitakasa ni kuoga. Ile zamani watu walikuwa naoga na damu ya mbuzi na kondoo na ya kuku. Waleo tunaoga na damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Kuoga. Kuoga. Anasema unioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Ningependa tuwe safi kutoka leo. In Jesus name. Tuambie Bwana tuoshe tuwe nami unifanye kusikia furaha, shangwe na mifupa iliyoponda ifurahi. Unajua dhambi inafanyaga mtu anakaa na fear, anakaa na mambo mengi sana. Haleluya. Amen. Mwenye dhambi anakuwa na shida kubwa sana. Na ni vyema sana wakati ule hata unasikia neno linakubariki lisikwase moyo wako please. Amen. Usije unakwazwa. Mimi hupenda wakati ule neno linanitafuta. Neno linatafuta mwenye ukweli, linamuokoa, linatafuta mwenye mbaya, mwenye dhambi, linaua roho yake. Ndio maandiko nasema unifanye kusikia furaha na shangwe. Kuna watu wanatoka kanisani hawana furaha, sababu kuna neno liliongoa maybe limekosa moyo wake, Kutoka pale mifupa yake, moyo wake nakuwa na shida. Mimi hata wakati ule neno limenigusa huwa nashukuru sana, sababu neno lisiponigusa niweze kutubu, sisikiangi kama nimebarikiwa. Mimi napenda dhambi, napenda neno lile linagusa dhambi zangu. Ninalipenda sababu mbinguni hakutakuwa na kupembeleza, kutakuwa na vitabu. Watu wanasema tunaishi katika neema. Haleluya. Yesu ameketi katika kitabu cha neema siku hizi. Ndio tunapiga kanisani, tunapigana kanisani, hakuna kitu inaendelea. Unatusi hata madhabahu, hata Mungu hawezi kuongea. Unafanya chochote, hata Mungu hana shida na wewe, sababu ameketi kiti cha neema. Wakati ule maandiko yanasema atatoka katika kiti cha neema aketi kiti cha hukumu. Hapo ndio atashika sheria. Hapo ndio watu watajua, watu watalia na waomboleze wakitafuta usaidizi, lakini maandiko inasema ya kwamba haitapatikana. Saa hii ndio unakuta unaweza kufanya, hata unaweza, ndio unaona watu wanaiba mpaka kanisani. Unakuta mwizi anakuja anapomoa, na Jehova anakuomba. Najua kuna wale wanapanganga usiku na mchana. Macho isije kuona hii nyumba Jehova. Watu wanaiba kanisa. Unaiba sadaka ya Mungu. Hiyo uko supposed kupeleka, unapeleka. I mean unakataa kupeleka. Na Mungu anakuangalia tu. Unajua Mungu anakuanga fani, anajuanga mahali atakushikia. Unakataa kutoa fungu la kumi, Mungu anakuangalia. Anajua, oh, huyu nitajua mahali nitamshikia. Kwa maana mtoto wake anampenda sana. Nitaondoka kwake kidogo, saitani aingie. Mungu anaondoka kwako kidogo. Unaenda mtoto anagonjeka, pesa zote unapeleka hospitali mpaka unakopa. Pale pale ukiwa hospitali ukingojea, because mtoto ni mgonjwa sana, ndio unaanza kuomba, Bwana nisaidie mtoto asije kukufa. Mungu tenda tenda tena tenda, unaanza kurudi kwa Mungu. Kuna watu lazima wachapwe ndio warudi kwa Mungu. Niliambia Job kuna kitu kimoja na kuomba, sitaki utumie fimbo juu ya maisha yangu ndio nikurudie. Nataka kujua siri yangu. Nikiwa na dhambi Jehova nakuomba unanisamehe. Kuna watu wanaishi na vita. Lazima utaandikwe ndio ujue uko na makosa. Uende ugonjeke ndio watu wajue, ndio ujue una makosa. Usikubali kuwa adui ya Mungu wako. Haleluya. Penda all the time, unachunguza moyo wako, unatubu mbele zake Bwana. Mwambie Jehova nisamehe. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, usifute hatia zangu. Oh my God in heaven. Mungu afute dhambi zetu siku ya leo in Jesus name. Haleluya. Bwana afute dhambi zetu. Afute kutoka leo. Kutoka leo lolote tumetenda, lolote umetenda Jehova kusamehe. Sijui kama unajua hata nikisema usamehe bila wewe kusema usamehe ni kazi. Haleluya. Kuna watu hawashikangi anything. Haleluya. Shika neno la Mungu. Ndio unaona neno linahubiriwa, watu wakifika pale wanaanza kuongea maneno mabaya kwa geti. Mtu anafika nyumbani wanaanza kushare ile neno, wanaanza kutoka. Unajua, let me tell you. Mtu yoyote aliye na Mungu utafuta Mungu kwa kila kitu. Mtu yote aliye na shetani anatafutanga shetani mahali, hata mahali Mungu ako. Haleluya. Leo nataka Mungu atuumbie mioyo safi. Amen. Moyo safi. Watu nataka enda 11 nimalize. Usinitenge na uso wako wala roho yako mtakatifu usiondolee, usiniondolee, usiniondolee. Haleluya. Usinitenge, usije Mungu asije kututenga. Uso wa Mungu huwa anatuangalia usiku na mchana. Nataka kumalizia ndio niingie kwa maombi dakika kidogo tu. Haleluya. Watu wale wanakuanga na mioyo ngumu, hebu kuja unishikie. Nataka muangalie hivi, nishikie hii. Twende pale ndio. Haleluya. Watu wale wasikiangi neno la Mungu, Roho zao ni ngumu, iko kama hii mawe. Watu wale wabadilika walikuja kanisani hawajawahi kubadilika. Hii mawe inaweza kuwa iko na miaka milioni 10 na ni ngumu. Roho ile haishikangi neno la Mungu ni kama hii mawe. Nikiweka haya mondo. Haleluya. Nataka muangalie roho ngumu, roho ya Kaini, roho ya Jezebel, roho ya watu wale wagumu. Roho yako kama ni ngumu kama hii. Hii ni neno la Mungu. Hii mawe ni neno la Mungu. Yaani ni roho ya mwanadamu. Hii maji ni neno la Mungu. Haleluya. Hii glass ni mwenye kupeana neno la Mungu. Nataka tuone hii roho ngumu itapokea neno la Mungu kiasi gani. Kidole yako ndio refu ananitolea. Yako ndio fupi kuliko yangu. Jina la Bwana liinuliwe. Hata ikimwagika wewe. Haijakunywa anything. Imetoka vile niliweka. Kuna mioyo iko hivi. Mungu atuumbie moyo safi kutoka leo, moyo wa kushika neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Watu wala washikangi neno la Mungu, mioyo yao ni kama hii mawe. Watu wa Mungu kamili wale ubarikiwa kanisani. Wale unasikianga mtu anasema ya kwamba nimebarikiwa na anakaa na hiyo baraka muda mrefu, ni wale waliye kama hii sponge. Nikiingiza hii sponge kwa hii maji, angalia the level ya hiyo maji. Inua ndio watu waone. Nataka tuangalie moyo safi ule ushika neno la Mungu, naye nimeingiza. Hii ni neno la Mungu. Hii ni moyo ya watu wale walio watu wa Mungu kamili. Maji ni neno la Mungu. Ni wakati ule mhubiri anahubiri kutoka Sunday up to Saturday. Ni mhubiri wakati ule anahubiri kanisani. Haleluya. Moyo ulio safi, moyo unashika neno la Mungu halina ubaya. Neno lile halishiki mabaya. Angalia hiyo maji. Inadondoka maji. Inakuwa all the time kuna neno la Mungu. Hakuna wakati ile hii ni dry. Iko dry. Iko dry. Watu wanatokanga kanisani wakiwa dry. Kelele, ubishi, si kushika neno. Nimekuja kanisani kauma na kichwa. Hakuna kitu alikuwa anaongea. Mimi namchukia, sitakangi kumuona. Hakuna neno. Hii inatoka ikitoka maji. Tunahitaji tuchukue mfano wa sponge siku ya leo in Jesus name. Hallelujah. Angalia the level ya maji imeenda chini. Imekunywa. Jichagulie siku ya leo. Ndugu yangu na dada, jichagulie leo. What response? Hii hata ifinywe inatoka kitu. Hii hata ufinye haina kitu. Hii ikifinywa, haleluya. Wakati ule unaongea maneno ya mtu aliye na neno la Mungu, inatoanga neno la Mungu. Hii ina ukavu. Wakati ule unarushiwa, unaitwa mwizi na hujaiba, neno la Mungu linatoka linakuprotect. All the time nakuwa neno la Mungu limejaa. Hawa akasiriki ni wapi atakasirikia? Kila wakati. Hawa wafundishwa, wakifundishwa mara moja wanashika. Hawa ni wagumu sana. Hii ni grupu ndio unaona ya kwamba wale walienda kutoa sadaka ndugu wawili. Huyu ni Kaini. Kaini ni mgumu, hakuwa anaogopa Mungu wala watu. Hakuwa anaogopa anybody. Alikuwa don't care. Roho yake ilikuwa ngumu. Huyu nani Habili? Roho yake ilikuwa soft. Habili alijua nikienda kutoa sadaka yangu tuko watu wanne.
Na mimi kazi yangu ni ya kulisha. Nitaenda nitafuta the best, nipelekee Mungu wangu, sababu hata kama sitatoa, sitakufa tu, sitakuliwa na simba. Kaini naye alikuwa mgumu sana. Yeye aliua ndugu yake ndiye abaki na mali, na walikuwa watu wanne ulimwengu, just four people, baba yake na mama na ndugu yake. Anataka mali yote. Roho ngumu, haogopi Mungu, mpaka Mungu anamuuliza swali, ndugu yako ako wapi? Anamuuliza, kwani ni mimi mlinzi wa ndugu yangu? Hawa watu wanaongeaka vibaya sana, na hakuna mahali wanaenda unless wabadilike. Tukae hapa kutoka leo, tuwe tunatoa maji, neno la Mungu usiku na mchana. Amen. Wende ushago kwenu, wende ushago kwenu na usimwage maji yangu. Amen. Wende uko watu waongea maneno yako mabaya, unatoa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Tukae kama sponge, inakunywa maji inamaliza. Amen. Hii ni ngumu sana. Tubadilikeni kutoka leo, kutoka leo in Jesus name. Hii hata kama utaweka nini, kazi yake ni kelele, kelele tu. Eh? Hebu nipe glasi ingine. Hapa tawashika. Haleluya. Nataka tugawanye hii maji. Nataka tugawanye na wewe maji. Au tuweke mahali moja. Hapana, tugawanye na hii hii maji. Acha hata nikuwekee kidogo. Hii ni kanisa lako. Nataka ulihubirie. In the name of Jesus, kanisa langu namwambia mpate kupona. Iendelee kupona. Kanisa la Bwana, ushike neno la Mungu. Neno la Mungu limuokoe. Maji ni neno la Mungu. Neno la Mungu likaponye watu.
Kanisa wainue,
Neno la Mungu liingie ndani yetu tusameane.
makuu, wafungulie milango ya mbinguni.
Neno la Mungu lifanye tupone leo.
Yesu ainue watoto wenu. Yesu akumbuke wazazi wenu.
Jina la Mungu au neno la Mungu. Mhubiri amebaki tu hana chochote. Wewe umebaki na nini? Nogiko. Haleluya. Tuko pamoja? Amen. Wewe ndio kuna nenda utupe hiyo mawe kutoka leo na useme hivi. Kanisa la JECH Workers Center lisiwe na watu kama hao kutoka leo in Jesus name. Nenda umwage. Wacha pastor aende amwage washirika wake. Haleluya. Amen. Tukaeni kama hii in Jesus name. Unaona imekuwa empty. Amen. Hawa ni watu wale wanashika neno la Mungu. Shikeni neno la Mungu kutoka leo. Msiwe wagumu. Na tuache kuconfess. Mimi hii siambi yangu na mtu. Nikiamua nimeamua. Wewe ni hii mawe. Hii ikiambiwa inabadilika. It can change. Inaweza kuwa ndogo. Inaweza kuwa kubwa. Inaweza kuwa nyembamba. Inaweza kufit anywhere katika ile maisha tunaishi. Anywhere. Hata kwa walevi na unaweza kuketi ukae na walevi. Haleluya. Unaweza kwenda uketi mitaani ya makahaba. Wewe ukafanya ukahaba. Hiki ni kizito. Kanisa la Bwana, tubadilikeni kutoka leo. Haleluya. Tubadilikeni leo. Bwana sema ni hadi makaga. Reke ngwire, it will come and day. Utastuka, kuna kitu itakuja. Haleluya. Amen. Mimi nikiamua, nimeamua. Oi, umeamua nini? Hata wale wako jela ni kuamua walikuwa wameamua. Wakasema huyo kama mtu nitaua. Wale wako jela wana regret. Usifanye kitu itafanya uregret katika maisha yako. Na sio mimi maneno ya kanisa pekee, mahali popote katika maisha yetu tunaishi. Haleluya. Tubadilikeni kutoka leo in Jesus name. Haleluya.
Ndio sasa kutoka sasa ndio nataka tuombe. Mtumishi wa Mungu Yeremia akasema neno moja. Kuna vitu mbili nataka tupokee siku ya leo. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Haleluya. Amen. Ni Mungu anasema siku ya leo. Yeremia ni wewe na mimi. Tunahitaji baraka kutoka kwa Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Tunahitaji kwake kutoka saa hii. Maandiko nasema niite nami nitakuitika. Ni nani ataitana? Niye na aliye na roho safi, ule ameumbiwa. Haleluya. Aliye na moyo safi, moyo nyororo, tuumbiwe siku ya leo. Hao ndio wanaitana, Mungu anasikia. Mambo makubwa leo nataka kanisa la Bwana tupate makubwa, si ndio? Tulitoka kwa mifupa, tumetoka kwa mifupa, tukatoka kwa maiti. Ile maiti leo imetiwa roho wa Mungu ili tuite tukawe jeshi kubwa ya Jehova, ili tuitane kutoka leo, na atatuitika na atatutendea maneno magumu na mazito ile haijawahi kuonekana katika maisha yetu. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Tuacheni kuwa tunaomba Mungu hii maneno madogo madogo. Kuna maneno magumu. Maneno magumu. Ile maandiko mtu anaitwa Paul akiandika katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 2 verse 9 akasema maneno ile haijawahi kuonekana na macho. Yale maneno haijawahi kuingia kama si ya wanadamu. Ile haijawahi kuwaswa na wanadamu. Haya ndio mambo Mungu ametayarishia wale wapendao. Haya ni mambo magumu. Patie maji ile baridi kuliko ingine. Haleluya. Maneno magumu. Nataka Mungu hapo mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Unajua Mungu ameweka secret kubwa sana. Ni sisi tumejifunga na dhambi na makosa ndani ya mioyo yetu. Unajua kuna mambo magumu Jehova atakutendea kutoka leo. Watu washangae wewe. Wewe na moyo soft. Unajua kuna muujiza Jehova atatenda wewe mpaka watu waache kuongea maneno yao, waache kuongea maneno yako. Unajua hiyo? Hadi ndio mtumishi wa Mungu niite. Niite na nitakuitika. Baada ya kutubu dhambi, baada ya kuondolewa makosa, tuite Jehova ishie, naye atatuitika. Maneno makubwa itafanyika. Na tena magumu sana, hiyo umeishi ukiomba itafanyika. Haleluya. Tuko pamoja? Amen. Wajua wakati ule watu wanakaa katika ile maisha ya hivi vitu nakwambia, hivi vitu hii roho ngumu. Ukiangalia katika kitabu cha Hagai chapter 1. Hebu niwekee Hagai chapter 1 verse 3. Nataka tutoke katika hiyo maisha mazito. Kitabu cha Hagai chapter 1 verse 3. Hapo ndio nataka kumalizia. Nataka tuondoke upande wa roho ngumu mawe. Tunaongea juu ya watu wale roho zao ni soft. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Mpaka hapo. Mpaka hapo. Amen. Haleluya. Kwenu huwa mnarudisha watoto pamoja.
Boma zenu huwa mnasameana, baba yako unamsamehe, mama unamsamehe, hata mkikosana. Nikija na kitu nikunyime, tunaongea kwa maana ni my sister. Tunaitana ndugu na dada katika kanisa. Yaani unakuta Mungu anataka ile maisha tunakaa katika boma zetu tuilete katika nyumba yake. Are we together? Yale maneno tunafanyanga huko kwetu tuanze kuifanya hapa. Amen. Ndio nasikia Mungu anauliza, kwenu huko mnakaa nyumba nzuri zenye mbao, nzuri sana. Mnakaa vizuri. Wewe kwako wakati ule maji hakuna, unakimbia unakuja na maji. Wakati ule kwako kuchafu, unakujanga na kifagio. Wakati ule kwako stima imekosa, unatafuta kando. Stima ikikatwa, unakimbia, unalipa. Ikiisha, unalipa. Unahakikisha nyumba yako iko sawa. Unahakikisha TV kama ioni unailipia. Hivyo ndio tunakaa katika nyumba ya Mungu kweli. Mungu ni mwenye wivu. Ndiye anauliza, je, huu ndio wakati wa ya nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao? Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika. Tubadilikeni kutoka leo. Yale maneno unafanyanga huko ndio nataka tuanze kufanya katika nyumba ya Mungu kutoka leo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hebu namba 5. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu. Amen. Ningependa kila mmoja atafakari njia zake na nyumba ya Mungu. Amen. Ningependa utafakari. Yale unafanyanga huko kwako ndio unafanya hapa. Ukikuta kwako unaendaga unakuta jani kitu imeanguka pale, takataka unaokota unaondoa. Ndio nyumba yako, mboma yako kusija na aibu. Ukikuta watoto au wamama, kuna wamama hawajali. Unakuta hata hii makaratasi inatumika na watoto wanarusha anywhere. Unaenda unashika kweli unaondoa nyumba ya Mungu isiaibike. Unafunikianga nyumba ya Mungu. Ni mambo gani unaendaga unaongea kule nje? Tafakari, kila mmoja tafakari njia zake, nami mtafakari njia zangu. Nini nimefanya nyumba ya Mungu iwe kama nyumba yake? Naongelesha watu gani hawa? Naongelesha watu wale walio kama sponsor. Haleluya. Ndio naongelesha leo na najua wanashika. Haleluya. Amen. Au ndio unaongeanga aje juu ya nyumba ya Mungu wewe? Unaongeanga aje? Watu wakikuuliza huo unasemaje? Maandiko nasema tutafakari kutoka leo Jesus name. Au ndio ukia nyumba ya Mungu? Huo unaijali aje? Unakumbukanga kuombea nyumba ya Mungu wewe na unaombeaga watoto wako. Hiyo ndio inatuletea shida. Wewe unarembesha kwako. Kazi yako unaombea watoto wako. Hata sijawahi kusikia mtu hapa ametokea anasema, "Pastor, ningependa hivi. Hii nyumba ya Mungu naona hii mabati ni mabati kipande hii. Mimi nataka tushikane tuombe. Hii mabati tuondoe tuweke kitu." Kila mmoja anakuja ananiambia, "Pastor, nilinunua ploti niombee nijenge. Pastor, bibi yangu amepata mtoto wa kijana, nataka mtoto wa msichana. Pastor, mimi nataka," na hakuna siku ile mnaombea yule. Haleluya. Haleluya. Mtoto wangu msichana aingia hapa akiwa amevaa nguo ya mang'ere. Atabebwa kwa maana ni wa pastor, kwa maana ni wake. Nitambeba nimrushe huko. Kwa maana huyo sio wa wenyewe. Lakini wako anaitwa kamami. Kamami, hiyo skati hata ni mrefu sana. Inua inua kidogo kamami. Kamami, inainua tu, inua tu kamami. Inua tu. Ah, uko smart. Hiyo mikono ni refu. Kata, katia hapa. Ah, si hapo, Tia hapa. Uko smart. Wewe unachukua nyumba ya Mungu namna gani? Hebu endelea na maliza. Naongea maneno vile tulikuwa ni mawe. Mmependa mbegu, mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Hiyo ndio inafanya unakuta watu hawaendelei. Sababu hujali nyumba ya Mungu, hata ikianguka, pastor ataulizwa. Hata ikianguka, wazee wa kanisa wataulizwa. Na ndio unaona watu wanatumainia mambo makubwa inakuja madogo. Haleluya. Haleluya. Amen. Oh, imagine wakati ule mtu anapanda mbegu, unaona mtu anapanda 100. Yesu alisema neno moja, sisemi 100 ni mbaya, uni understand. Naongea maneno ya mbegu, maneno ya seed. Maneno ya seed ndio naongea. Na mimi naongelea ma roho zilizo za sponge. Siongelee mawe. Haleluya. Imagine wewe unataka Mungu akutendee muujiza ulipe nyumba. Unachukua 100 ndio unapanda, si unipatie seed. Zinakuwa wapi? Achana naye. Haleluya. Amen. Tuko pamoja. Unapanda 100 shillings. Yesu alisema mtoto akiomba mkate atapewa nini? Alo, hatuko pamoja? Kaimwa toka mahiga nyingi. Tamakamu mahiga inywi. Alikuwa sasa. Amen. Inaitwa nini? Seed planting. Mimi napanda 100 expecting niongezewe mshahara, nijenge nyumba, ninunue plot. Nimepanda hii mbegu ya shilingi 100 ndio mimi watoto wangu waende campus. Nimepanda hii 100 ndio mimi watoto wangu waerebuke. Nimepanda 100 kwa shamba la Mungu. Nataka tufunguke macho. Naongelesha mioyo iliyo safi. Najua saa hii hakuna mawe, na kama kuna mawe, haki kama imebaki mawe, hiyo itaenda motoni. Haleluya. Umepanda 100 ati ya kwamba Bwana, kwa shamba lako lina sasa na Jehova, nimepanda 100 ili Jehova unipatie 10,000 nisihangaike kulipa nyumba. Hii 100 itazaa nini? Kuna ng'ombe uzaa mbuzi, kuna mbuzi uzaa kuku. 100 inazaa 100. Ndio nataka ujue kutoka leo. Sisemi 100 ni pesa kidogo. Nataka kukufundisha. Haleluya. Amen. 100 inazaa 100. Kama unaishi ukipanda 100, mamia utakosa maishani mwako. Wewe unapanda 100 expecting utapata milioni 100, itatoka wapi? Mungu si anaelewa, ndiye anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Nyingi mkavuna kidogo. Mnakula chakula amshibi. Mungu wakati mwingine analetanga njaa. Hii sio seed nimepanda. Haleluya. Nataka kumaanisha nini? Njaa. Si njaa ya chakula pekee, njaa ya mambo. Ukipita hivi unaona mama wametembea na ametembea amevaa vizuri sana. Hebu nipe hii. Ibada. Wewe ukautie wewe. Wewe utia bagi ya mtumia wafanye kile. Eh? Oh, okay. Ndani. No wewe. Wewe. Imejelele. Haleluya. Oh, ukwenda ayo. Oh.
Unaona mama ameshika kibeti mzuri, anaenda kazini. Kwa ajili ya njaa ya roho yako unaanza kuleta fujo kwako. Unaleta fujo ile ile kuonekana. Nataka kibeti. Ni msee, nataka kibeti. Njaa. Njaa inaleta tamaa. We, Wameru hatuingizangi vidole kwa vibeti ya wanawake. Ukiona Mumeru anaingiza hiyo amelaaniwa. Wajaluo wanaingiza. Mwanaume Mjaluo anaweza kuweka mkono wa kibeti yake. Huyo amelaaniwa. Sisemi Wajaluo wamelaaniwa, ni huyo amelaaniwa. Unajua naongelesha mikate, naongelesha, siongeleshi mawe. Haleluya. Ni wale wana tap maji. Wana tap direct. Amen. Usiexpect, ndio unaona maandiko inasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Sababu gani? Moyo wako sio safi. Wewe unafikiria unakoni Mungu, unaweza ukoni Mungu. There is nobody anaweza ukoni Mungu. Please, let me tell you. Huwezi. Eh? Ati ukae na uchafu. Atuende mtolee Mungu. Eh? No ya ndio ingine mekete atiriri. Watu wanakimbishana na mikate. Tubadilikeni kutoka leo. Eh? Mnakula hamushibi. Watu hawashibi. Eh? Unaona tu unakuta mtu na ngale ni ya wenyewe mpaka unatamani. Amen. Ndio unaona watu, ukitaka kujua kile kiko ndani ya mtu, angalia wakati ule anaona YouTube na Facebook. Angalia ukitaka kujua psychologically ni nini iko ndani ya mtu. Hata kama ni mtoto wako, huwa unapitia pale utaangalia ile picha anaona, lakini kama ni mhubiri wala anahubiri, utakuwa unaangalia hivi utaweza kujua. Tuko pamoja? Hallelujah. Amen. Mtu akitaka kuiba anaangalianga mapicha ya watu wale wanataka wale anapata Hapo ndio anaangalia mzuri sana, unaona hapo bisi. Alienda hivi akafanya hivi akafanya hivi. Unakuta hiyo mtu kuna roho inaendelea ikiingia ndani yake. Hiyo ndio roho inamtesa, ni connection inataka. Mama akitaka kutoka kwa kwake anaangalianga hiyo maitu. Mahali inasemekana usisumbuliwe, usisumbuliwe. Natakaga mimi kuna kitu na moja napenda in my life. Mama Kaguru, umeniambia Mama Solo ni mbaya. Nimekuja nimekwambia Mama Solo ni mbaya, Reverend. Nimekuambia mabaya yake. Na umesikia. Na umekuwa na hasira kubwa sana. Umemuuliza naye pati yake. Ndio uweze kuamini maneno yangu mpaka umchukie. Angalieni both side. Haleluya. Ukisikia mtu aliiba akaponyoka akawa tajiri, sio wote wanaiba wanakuwa matajiri, my friend. Utaenda upigwe risasi utakufa. Ukisikia mama alitoka kwake akaenda akapata bwana mwingine, maneno ikaendelea mzuri. Angalia the other side. Ukiona mtu mwanaume alitupa bibi yake akasema hata oa ataishi hivyo, amepata mali nyingi. Haleluya. Angalia sana bwana. Amen. Sio wote bwana. Haleluya. Kuna wengine waliroho. Wewe unakataa, kijana anasema hata oa sababu anataka mabibi wanaleta saa. Nataka kutajirika kama mtu fulani. Wewe hujui kama yeye ni mgonjwa mahali. Amen. Mnakunywa lakini hamtosheki na kinywaji. Jua kali inaingia ndani ya maisha ya mtu. Unatoka kwa kanisa hapa, unaenda pale, unaenda pale, unaenda huku. Usishikwe na hiyo kiu. Mwishowe inaangamiza mtu. Haleluya. Na mtu anatokanga mwingine kwake tutondo wa mushene. Ni uraiguire. Umesikia hiyo maneno yote ilikuwa inahubiriwa kanisani? Si ni yangu. Hiyo ni yangu yote. Yaani ni yangu yote. Ni wapi maneno yako ita? Wajua wale wameajiriwa, wale washawahi kuajiriwa na companies au serikali. Nimeongea nao wengi sana.
Wakati linafika transfer, mtu husema, hata ukiongea unasikia anasema, hata transfer si kitu. Andiko linasema mshahara hii huutia katika mfuko uliotoboka toboka. Kutoka leo in Jesus mighty name, Jehova tuneemeshe kila tutaomba leo isije kuingia kwa mfuko uliotoboka toboka in Jesus name. Kila unapata kinakusaidia. Niwekee hiyo wimbo. Hebu ningeomba simama mahali.